Kuna hii familia inafukuzwa kwa nyumba ambayo ilikuwa inaishi mwanzo. Huyu anaitwa Vincent pamoja na mke wake Isio. Hatujajua kwa nini wamefukuzwa kwa hii nyumba haswa. Filamu inaitwa Where is my Husband? Baada ya kusimamishwa kazi na kufukuzwa alipokuwa anaishi, mchizi akaja kuishi huku Swahilini na bahati nzuri akapata kazi kwenye mgahawa mmoja hivi. Sasa mke wake alikuwa naye bega kwa bega kwenye changamoto zake zote yani. Hawa washikaji wanapendana sana licha ya changamoto ambazo wanazipitia aisee. Sasa leo mchizi amechelewa kufika kazini kishenzi yani, akamkuta bosi wake hapa. Meneja, karibu, kulikuwa na foleni bosi. Haya, nipangie nafasi yangu ya kazi. Samahani, na kwa haitajirudia tena hii. Kweli haitajirudia. Unajua kwa nini? Kwa sababu napunguza mshahara wako wote. Mshahara wa mchizi ni mdogo na bado unaenda kupunguzwa tena. Inaumiza sana hii. Mchizi aliomba sana msamaha hapa. Mwisho madam akamtaka endelee na kazi tu. Kazini Vincent akawa anakutana na maswaibu ya kutosha tu. Mteja akiagiza kitu anakuja kulalamika kuwa kaletewa tofauti na kile alichoagiza. Lakini mwanzo aliagiza tu hiki hiki aletewe, lakini leo kakikana. Mchizi leo akapata barua ya kuitwa kwenye interview ya kampuni la furniture. Kwa hiyo kesho asubuhi na mapema atamkia kwenda kufanya hiyo interview. Kutokana na interview aliyoenda kuifanya akawa amechelewa kufika kazini tena. Madam akampigia mchizi kujua yuko wapi, akapewa dakika 45 tu au amefika eneo la tukio, la sivyo ajue tu kwamba amefukuzwa kazi. Noma sana hii. Huyu ni mama yake Isio, anapenda maombi kuliko kula huyu. Leo amekuja kumtembelea mwanaye huku mtaani. Alishangaa kinoma mazingira ambayo mtoto wake kwa sasa anaishi. Mama akasema haupaswi kuchoka, maana ndoa ni kwenye utajiri pamoja na umaskini. Hata hivyo Vincent ni mwanaume mzuri sana kweli, anapambana sana, lakini kuna wakati anazidiwa, hasa akijua hatukuwa hivi. Mama akasema sio muda sana, kila kitu kitakuwa sawa tu. Vincent akafika kazini amechelewa vibaya mno, akasema alienda kufanya interview. Kwa hiyo unahisi hii kazi haikufai hadi ukaenda kutafuta kazi nyingine? Hapana madam, nahitaji kitu kizuri kwa ajili yangu. Sawa, kwa hiyo kama umepata hiyo kazi, kwa nini upo hapa? Vincent akasema amekosa. Kwa hiyo umepoteza pote? Kivipi? Umefukuzwa kazi? Mchizi aliomba sana asifukuzwe kazi aisee, kisha akarudishwa kazini aisee. Sasa mke wake Vincent akasema anafikiria kuanzisha kitu ambacho kitamsaidia mchizi. Vincent hapendi kishenzi mke wake ateseka aisee. Akasema kulijali na kunipenda kama hivi ni msaada tosha sana kwangu. Haya yatapita tu, kila kitu kitakuwa sawa. Pale pale akaja mwenye nyumba aisee. Mzee haelewi chochote, anachokitaka ni kodi yake tu, hata salamu alikuwa haitaki. Yaani watu mnakula upepo chini ya mwezi wakati mnadaiwa. He, hiki si kiburi kabisa hiki. Mchizi akasema kwa sasa pesa ya kodi hana. Mzee unapiga kelele, nitakupa pesa yako. Nadai pesa yangu alafu unaniambia napiga kelele? Sijaje na kispika cha Ahmed Ally tu hapa. Ningekutangaza mtaa mzima wajue kuwa nakudai kodi wewe. He, ningekutangaza mimi. Mchizi akaomba pewe muda kidogo ili alipe kodi ya mzee. Mzee akasema kama nikirudi wiki ijayo na nisikute kodi yangu hapa, ayayayayayaya, nitawatoa nje vibaya mno. Kazi yako ni kukaa kwenye mwezi tu na una kitu. Ona unachomiliki maskini, na ufanye kazi. Sasa siku iliyofuata mwenye nyumba akaja kuwatoa nje. Mchizi alikuwa kazini muda huo na nini, akawatoa nje kisha akafunga na mlango kabisa. Sasa wataenda wapi hawa? Mchizi aliporudi usiku alilalamika kishenzi unaambiwa. Akataka kwenda kuvunja mlango, lakini mke wake akamkataza. Hakupenda kabisa familia yake kufungiwa nje hadi muda huu aisee. Mke wake akatoa ushauri ni bora waende nyumbani kwa mama yake tu akalale. Mwana akawataka mke wake na mtoto wake waende, yeye atabaki tu hapa. Mchizi ajue afanye nini aisee. Akamfokea hadi mke wako naambiwa. Lakini mwisho wa siku akagundua amefanya makosa, hakupaswa kumfokea mke wake. Ikabidi aombe msamaha hapa na nini vitu hizo mtu wangu. Vincent anaipenda sana familia yake. Mwisho akakubali waende wakalale nyumbani kwa mama yake tu, alafu yeye ataenda kulala sehemu nyingine anayoijua yeye. Huyu bibi hapa anaitwa Simi. Leo amekuja kula kwenye mgahawa ambao anafanya kazi Vincent. Mtu aliyekuja kumhudumia ni Vincent mwenyewe. Simi akamfahamu Vincent, alishangaa kishenzi kumkuta mchizi hapa. Hawa washikaji walikutana NYSC, kwa hiyo wanajuana vizuri sana. Simi akataka wakae wazungumze hapa na nini, lakini Vincent akasisitiza apewe oda tu, maana yuko kazini, hawezi kukaa na mteja hapa. Wakati wanaongea akaja madam. Nimekukataza mara ngapi kubishana na wateja? Nilikuwa sibishani naye, nilikuwa nachukua oda madam. Kwa nini umechukua muda mrefu hivi? Simi akasema kwa hiyo hivi ndio unaongeaga na wafanyakazi wako? Na waangalia wateja wangu. Kwa hiyo unawafokea wafanyakazi wako ili kuwalinda wateja wako, si ndio? Sijamaanisha hivyo. Simi akasema hamu ya kula imeisha. Akachukua simu akampa Vincent ili andike namba. Mchizi alikuwa na wasiwasi kishenzi unaambiwa, akiandika namba tu sitakuwa kasheshe baadaye, lakini mwisho akakubali kuandika tu. Sasa Simi alipoondoka tu, madam akachukua uwanja wake hapa. Kwa hiyo unawaleta marafiki zako hapa ili wanitukane, si ndio? Hapana, sijamleta mtu, yule ni mteja. Ndiyo, miaka mingi nyuma, lakini nilikuwa najaribu kuchukua oda madam tu. Endelea kujieleza, naweza kwenda jikoni kufanya nini? Mfuate. Mchizi akafukuzwa kazi pale pale. Si rafiki yako yule, umechukua na namba kabisa, mfuate. Ukiongea tena askari watakuja kuondoa hapa, sawa? Vincent akaja hadi nyumbani kwa Simi na nini, alipasifia sana ise. Vincent akasema alisimamishwa kazi kwa sababu kuna pesa ziliibiwa ofisini na nyaraka zilikuwa zinaonyesha kuwa yeye ndo kaweka saini. Kwa hiyo hadi hivi sasa hakuna nyaraka inayomuonyesha kuwa hana hatia. Hadi hivi sasa Vincent amepoteza kila kitu, hata akaunti ya mke wake pia imefungwa, yote kwa sababu alionekana ni mshirika wake. Simi ndo akajua mchizi ameoa hapa. Ndiyo nimeoa, mchango wake na upendo wake umekuwa kila kitu kwangu. Simi Akauliza, sasa kwa nini unafanya kazi kwenye mgahawa? Vincent akasema kazi pekee ambayo aliweza kuifanya ni hiyo, maana alizuiliwa kufanya kazi yoyote ambayo inatambuliwa na shirika la wafanyakazi. Sitamani kwenda kuzimu, lakini ukweli ni kuwa maisha ninayopitia ni zaidi ya kuzimu. Hivyo utaamini nikikwambia kwa sasa sina hata sehemu ya kulala. Sasa hivi mke wangu na mwanangu wanaishi kwa mama mkwe, na mimi nazunguka zunguka tu, nalala sehemu yoyote ambayo naona kuna usalama. Hayo ndo maisha yangu kwa sasa. Hiyo mbaya, tunapaswa kurekebisha swala lako la kodi kwanza. Unalipa shingapi? 400,000, lakini kwa miezi 18. Simi akaahidi kumsaidia ise. Vincent akamletea taarifa mke wake kuwa amepata kazi mpya. Basi nyimbo za kusifu na kuabudu zikawa nyingi mno naambiwa. Yesu akasema inalipo ukiwa mwema. Umeona mtu ambaye umekutana naye NYC miaka mingi nyuma, ndo mtu ambaye amekuja kukusaidia wewe. Mchizi akasema ataianza hiyo kazi kesho. Yesu alimshukuru sana Mungu aise. Vincent akawa anafanya kazi kama msaidizi wa Simi, lakini Simi yeye yupo kimapenzi tu hapa, anamtamani kishenzi mchizi na nini. Sasa ataanzia wapi hapa? Si mnamwona eh? Vincent akarudi nyumbani analalamika kishenzi unaambiwa. Anasema anachelewa sana kurudi nyumbani. Kwa hiyo akasema ataenda kuongea na bosi wake ili apunguze muda wa kuwa kazini. Mke wake akamkatalia hilo wazo. Hivi unakumbuka mara mwisho kupata dina pamoja ni lini? Kila siku nikirudi hapa namkuta mwanangu amelala. Haya sio maisha. Naheshimu kuwa nina kazi, lakini nakula muda wangu wa kuwa na familia. Naelewa, lakini ndo kwanza umeianza hii kazi. Inaweza kueleza kuwa ni uvivu wako tu huo, lakini afadhali umejua kwamba mimi sio mvivu. Naelewa, lakini sitaki wakuelewa hivyo. Mchizi akakubaliana na mke wake hapa na nini, japo yeye binafsi hapendi aise, anajivunia sana mke wake hapa. Si unaona amempa ushauri konki. Vincent leo amerudi na gari nyumbani. Basi familia nzima ilikuwa na furaha kubwa mno. Matunda ya kazi yameanza kuonekana sasa na nini, vitu kaizo mtu wangu. Isi akamtaka sana mchizi awe mwaminifu kwa rafiki yake, maana akamwamini hadi kufikia hapa ise. Vincent akasema atakuwa mwaminifu kwa msaada wa Mungu. Pongezi zikawa nyingi hapa na nini, vitu kaizo mtu wangu. Simi leo akamtongoza Vincent aise. He, akasema mtu akilini kila mara anamwaza yeye tu. Mchizi akasema ameoa. Simi ajali kabisa ndoa ya mchizi. Anachokitaka waanzishe safari yao ya maisha tu. Mchizi ikabidi asepe, maana ya maongezi anamtibua tu. Akasema atajifanya kama hajasikia. Usiku mwema. Sawa. Simi amejikuta akimpenda kweli mchizi. Hajali kama na familia wala nini. Anachokitaka ni Vincent tu. Kutokana na kilichotokea jana, mchizi leo hajaenda kazini. Yote kwa sababu bosi wake ameenda kinyume na matakwa yake. Mke wake akambembeleza sana aende kazini na nini, lakini msimamo wa Vincent ni ule ule. Hafanyi naye kazi tena. Lakini cha kushangaza ni kuwa mchizi hatoi sababu ya msingi kwa mke wake. Yaani kwa nini kaacha kazi? Hawezi kusema hapa. Simi ya kuacha kumpigia simu Vincent, akamwambia nakupenda sana Vincent. Hebu fikiria mambo mazuri ambayo tungeyatengeneza pamoja. Mchizi akasema anaipenda sana familia yake. Sikia Vincent, hakuna mapenzi ya kweli kwenye umaskini. Kila kitu unachostahili kipo huku kwangu. Unachotakiwa kufanya ni kuvifuata tu. Unajua nini? Inatosha sasa. Unaweza kuacha hii? Haya, umeacha kazi. Utawezaje kuiendesha familia yako ambayo unasema unaipenda? Familia yangu haikuhusu. Ninavyopambania familia yangu haikuhusu kabisa. Naomba uniache, sawa? Simi akamtaka aende ofisini ili akakabidhi nyaraka na afanyiwe mpango wa malipo yake. Maneno ya Simi yakawa anaitesa sana akili ya Vincent. Ukiangalia ukweli ni kuwa kwenye umaskini hakuna mapenzi. Da, atafanya nini sasa hapa? Aitelekeze familia yake au vipi? Noma sana hii. Baada ya siku kupita, Vincent rasmi ameitelekeza familia yake. Kwa sasa mke wake hata akimpigia simu mchizi apokei kabisa. Ikabidi mke wake sasa alalamike kwa mama yake. Yaani hakuna anayejua kwa nini Vincent apokei simu kwa sasa. Mke wake akahisi pengine ametekwa mchizi. Mama akasema haiwezekani. Ikabidi amshauri aende kumtazama ofisini kwake. Vincent yupo kwenye huba zito na Simi na anapigiwa simu sana na mke wake, lakini apokei kabisa. Mara akapokea, akasema hapendi anavyompigia pigia simu muda wote. Kwa hiyo akirudi wataonana tu, asimtafute tafute tena wala asije kumpigia tena simu. Hata mke wake alipomfuata ofisini akamfukuza ise kama hamjui vile, hataki kabisa kumuona ofisini kwake na nini. Mchizi akamuita mlinzi ili amtoe nje. Hiki kitu kilimuumiza sana Isho na haelewi kwa nini mume wake anafanya hivi. Sasa Isho hakuchoka kuja kumtafuta mume wake. Mlinzi alipomuona alivyovaa tu akahisi ni mchungaji amekuja kueneza injili hapa. Mlinzi akasema leo hataki mahubiri, labda aje Jumapili. Isho akasema hajaleta mahubiri, amekuja kumtafuta mume wake Vincent. Mlinzi akashangaa, inawezekanaje Vincent awe na mke tena? Ina maana ana wake wawili? Isho akasema alikuwa anatania tu, Vincent ni kaka yake. Aliposema hivyo tu akaruhusiwa kuingia ndani ya ise. Isho akakutana uso kwa macho na Simi, akajitambulisha kama mke wake na nini. Simi ikabidi amuite Vincent. Mchizi alipofika tu akampiga busu la upendo Simi. Vincent akasema hii kazi ni ndogo sana kwake, ataimaliza tu. Isho akashindwa kuvumilia, alileta fujo kishenzi unaambiwa, lakini mwana akamsukuma kule. Mchizi ikabidi amuulize, kwa nini upo hapa? Kwa sababu yako, nataka turudi nyumbani, uende na mimi kama nani? Kama mke wako. Hebu nyamaza na uache blabla zako. Kwa hiyo unanifanyia machaguo? Mimi ni mwanaume, nafanya machaguzi mwenyewe, sawa? Na nimechagua kuwa hapa, nina furaha hapa. Hebu angalia, wewe upendi unachokiona hiki? Haupendi haya mazingira? Umemwona huyu mwanamke hapa? Hiki ndo kitu bora ambacho kimewahi kuja kwenye maisha yangu. Nimeamua kuwa hapa na hakuna kitu naweza kufanya. Unajiaibisha tu. Hebu acha haya mambo.
Isio akasema mwanao kila mara anakuulizia, nifanyeje? Mwambie baba kuna mahali yupo pazuri tu na imani ataelewa na atapenda. Mchizi ikabidi amtoe kwa nguvu Isio, hataki kabisa mazoea na penzi lake jipya unaambiwa. Da, inaumiza sana eh? Isio leo akaja kushtaki kwa mama yake. Mama hakuamini kabisa Isio, ikabidi ajihakikishie mwenyewe. Akapiga simu ya mchizi na nini, lakini ikapokelewa na Simi. Hebu toka huko, mpe mwenye simu niongee naye, nataka kuongea naye hapa. Hataki kuongea na wewe, kwa hiyo tulia tu. Ngoja nikwambie, sijui wewe ni nani na sitaki kujua wewe ni nani. Ngoja nikwambie kitu, ndoa ya mwanangu imejengwa kwenye misingi ya Kikristo. Hakuna Jezebel ambaye atakuja kuivunja, hakuna shetani atakayekuja kuishusha hii ndoa. Simi akasema kila laheri, kisha simu ikakatwa. Hey! Mama hakuamini macho yake kabisa, akakatiwa simu kisha akapiga tena, ikapokelewa na mchizi mara hii. Vincent akasema, mmepata wapi mamlaka ya kuongea na mke wangu namna hiyo? Sikilizeni, sitavumilia dharau kutoka kwenu kwa mke wangu, sawa? Hivi unajua naongea na mimi au mtoto? Mama akashtuka, hili pepo gani tena? Vincent kabadilika kishenzi na mama hakuamini hii hali. Yesu akasema hawezi kuruhusu yule mwanamke aivunje hii ndoa. Mama akasema ni wakati wa kuingia magotini sasa na kumlilia Mungu. Mama akasema atafunga siku 7 kwa ajili ya hii kazi. Ni wakati wa kumuita Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Maombi yaanze rasmi sasa. Usiku wa leo hali ya mtoto ikabadilika, ikawa mbaya zaidi ya isee. Joto limepanda na hana msaada tena hapa Isio. Pale pale hali ya Salma ikawa mbaya mno. Isio alipiga kelele kama mwanae kafa hivi. Noma sana isee. Baada ya muda hali ya Salma ikawa imeimarika kidogo. Kwa hiyo mtu ambaye akawa anaongea naye ni mama yake tu, ndo mtu ambaye anamfariji zaidi. Isio akawa anawaza, kwa hiyo nitaendelea kukaa hapa niangalie tu yule mwanamke anayeharibu familia yangu kweli? Kwani mimi ni muoga au mtu wa kushindwa tu? Isio akasema yeye sio muoga wala mtu wa kushindwa. Sasa Isio akachukua maamuzi ya kumfuata Simi kwa mara nyingine tena. Anataka mwache mume wake na nini, anamuita Simi malaya. Sasa hapa ni kama inapigwa ngoma ya Kauthar Hassan pamoja na Aisha Masanja. Isio akiwa anamfundisha mwanae, akaja Vincent anafoka kishenzian, analalamika kwa nini Isio ameenda kumfokea mke wake. He, yani mchepuko ndo anamuita mke wake, alafu anamuita mbele ya mke wake huyu. Hey, sio akili ya kawaida eh? Isio akasema umemtelekeza mwanao anaumwa kisa mwanamke mwingine. Maisha yangu ni chaguo langu, sio maisha yako tena. Tangu tutoke madhabahuni ni maisha yetu. Mchizi akasema kuanzia sasa hivi hii sio familia yake tena, amemaliza. Vincent akasema hii ndoa imekufa rasmi kuanzia hapa. Isio na mwanae waliomba sana ise, lakini mwana ndo kaamua hivyo. Yaani mtu kavunja ndoa kwa sababu ya mchepuko. Hebu mwangalieni bwana Vincent, ni akili yake ya kawaida kweli hii? Acha tuone. Isio alilia kishenzian, ndoa yake imevunjika rasmi aise. Vincent kaitelekeza familia yake akaja kuishi na Simi huku. Hii sio akili ya kawaida ise. Simi akasema anataka waoane. Mchizi akaunga mkono hapa, akasema lazima muoe tu ili tufanikishe hili, unapaswa kutoa taraka. Nikipata mwanasheria mzuri mapema tu nitampa taraka. Simi akasema atamtafutia mwanasheria. Da, noma sana ise. Basi bana, barua za taraka zikatumwa nyumbani. Isio alikuwa analia kishenzian. Mama alishangaa, hizi taarifa vipi tena? Mbona haraka hivi? Isio akasema baada ya kila kitu ambacho tumepitia, hiki ndo napata. Yaani Vincent ameacha kila kitu kwa sababu ya mwanamke ambaye amekutana naye tu. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Nimefanya kila kitu ninachoweza. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na kila kitu. Amefanya maamuzi yake na mimi nimekubali. Unamaanisha nini kusema umechoka? Unawezaje kuchoka wewe? Naelewa kuwa umefanya kila kitu ambacho mwanadamu anastahili kufanya. Unajua nini? Ni wakati wako kupigana kwa magoti. Mungu anamiliki moyo wa kila mtu. Naamini Mungu anaweza kubadilisha moyo wa mume wako na akarudi kwenye hii familia. Isio akafuata maelekezo ya mama. Alisali, akasali, akasali na kusali tena. Yaani kama kuna nguvu zozote ambazo zimemshika mume wake basi zimwachie aise. Huku maombi yakaanza kujibu mdogo mdogo. Vincent akawa hamzingatii Simi tena. Simi akiwa anaulizia taraka, mwana hana huo muda kabisa. Anaona kama hana amani hapa, anaondoka. Isio hadi usiku wa manane akawa anashtuka kuomba. Anachokihitaji ni mume wake arudi kwenye familia yake tu. Isio aliomba kwa imani kubwa mno, aliomba kwa uchungu mzito na mbiwa. Maombi ya kweli ya mwanamke hata Mungu anayasikia ise. Upande wa pili kwa Vincent kuna kitu kikatoka. Hey! Akawa anashangaa hapa ni wapi na amefikafikaje. Simi akasema tumeishi hapa kwa miezi. Mchizi akashangaa, kwa miezi? Familia yangu iko wapi? Binti yangu unataka kutoa taraka na baada ya hapo tufunge ndoa? Mimi taraka? Kwa nini nitake kutoa taraka? Mchizi haelewi kwa nini anataka atoe taraka. Kwa hiyo aliyekuwa anataka kutoa taraka ni nani kama sio yeye? Mchizi akawa ametembea, maana anaona mazinga ombwe tu hapa. Akaja hadi nyumbani kwake na nini, alihimisi sana familia yake aise. Akasema alijikuta kwenye nyumba ya mtu tu bila kujua, akaomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya pale na nini. Hii sio kuwa na namna tena zaidi ya kumshukuru Mungu tu. Kumbe Simi alitumia dawa kumshawishi Vincent. Kuna perfume alipewa kumpulizia na nini, na aliambiwa akimpulizia tu anaiteka akili yake. Da, Sasa hiyo perfume imevunjika, ndio maana mchizi akawa amejitambua. Simi akaja kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya hapa na nini, akasema alifanya hivyo kwa sababu Vincent alimuona ni husband material baada ya kuachwa na mpenzi wake wa mwanzo huko nje. Simi akasema mchizi alikuwa amefungwa kwenye mti na alikuwa amewekwa kwenye chupa, na kama haitoshi alikuwa anampulizia perfume ambayo ilikuwa inamfanya awe karibu naye zaidi. Sasa siku hiyo mti uliungua na chupa ya perfume ikavunjika. Mama akasema ni Mungu ndo anatenda hivi, unaomba msamaha wakati kidogo haribu nyumba yangu. Simi akaendelea kuomba msamaha hapa. Isio akasema hata kuja kumsamehe hata kidogo, akamfukuza kabisa nyumbani kwake. Mama akasema tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Unajua Mungu amekuokoa kutoka kwa yule shetani, eh? Amekuokoa kwa yule mwovu, halafu unasema huwezi kusamehe kweli? Msameheni tu, mtoe huo mzigo mlionao ndani yenu. Baada ya siku kupita, Vincent akapigiwa simu ya kurudishwa kazini. Upelelezi umekamilika na amegundulika mchizi hana hatia, kwa hiyo atarudishiwa kila kitu chake. Hakuamini kabisa ise. Isio alimshukuru sana Mungu kwa kila kitu ambacho amekifanya kwa ajili yao.